What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Kakamega. That's Kakamega town. We are working here on this house. We started working this house some months ago. We did even plastering, and today we are here on a project that is always, I always say that it is always expensive when you are on a journey of construction. One thing that I will beg is ensure that when you are buying this material, you just go for the right material, because sometimes it can be expensive. The house you are seeing, it had blue iron sheets. Those who have been watching it know that it had blue iron sheets. Hizi ndio zilikuwa. But unfortunately, its gauge and its quality was not that good. So we looked at it with our client and she decided that she can just change the entire roof, and that's what we are here to do. She has bought iron sheets. Ukiangalia hapa tumenunua mabati. Nitakuwa naonyesha, I'm doing this video so that she can also see the iron sheets that we are doing. The iron sheets that we are going to use on this house is we are changing the initial iron sheets to versatile, that is gauge 28 from MRM, of course matte finish. Our client went for brick red, and I want to give you a tour, niwaonyeshe tu. This side wameshamalizana nayo. It's just that maybe let me see if I can find a good location wapatie video ya new iron sheets. Sijui kama mtaona wamemaliza hii part ya chini peke yake, but you will see the iron sheets. Wacha tu niingie niwaonyeshe. So zile za blue ndio zinatolewa na ni nyepesi sana, which is disadvantageous. Hata mtu akitembea tu juu shida inatokea, mabati inakuwa na changamoto. So maybe I'm doing this video to show my client what we are doing, because she trusted me and told me enda tafuta mabati ya hiyo quality one. Of course mimi huwa si, I don't advertise MRM, but currently in the market the iron sheets, as much as they are somehow expensive, but they are one of the best iron sheets that we have, kwa sababu unaona hizi zingine zenye bei yake inakuanga, hizi zingine zenye bei yake inakuanga rahisi ziko na changamoto sana. Like our client is like you are doing the whole work, yani unatoa zile, sasa kuna ile hasara ya hizo mabati zilikuwa na sasa tena tumenunua zingine, sasa tunaleta. So if you are outside there and you are planning to build, wachana na hii mambo naona kwa mtandao watu wetu wamekuwa pale, ukiwa na shilingi 100,000 nitakuletea hii mabati 90 pieces za 2 meters. Wewe unaangalia unaona this is the best deal, you go for it. I will advise you that when you are planning to build or when you are planning to do your roofing, we always look at different, and now we are talking about iron sheets. We are looking at different things to determine a quality of iron sheets. Number one, the ability of your iron sheet to retain that color that you saw that vutiad you to go and buy them. Number one. Number two, the gauge. Ensure that you are doing gauge 28. Currently, if you go with gauge 30, itakuwa tu disaster. At the end of the day, utalia machozi, you like it or not, because gauge 30 is always, it's always, I will call it, ni weak kidogo, hata mtu akitembea tu juu zinajikunja. But now you see these companies, they are in business. And in Kenya, most people who are in business huwa wanajaribu. Sasa hii ni mabati ile ile yenye tunaweka. Look at the quality of these iron sheets, right? Na uangalie na hii yenye tumetoa. Nataka usikie hata hiyo sauti. You can feel the difference. So gauge 28 is the most preferred when you are buying your iron sheets. Sasa hizi za nini? Zile zingine za zenye hazijakunjwa kunjwa sana, we always say hizo hazina shida sana. Lakini hizi zikiwa ziko na hizi migongo unaona ziko hapa, it's always advisable that you go for gauge 28. And then the type of finish of your iron sheet. So I'm talking about, we have smooth finish and matte finish. Please go for matte finish. Matte finish is made in a way that it can at least withstand the weather condition that are coming in. So just note that, very essential. Sawa sawa, kwa sababu ukichukua zile smooth finish, hizo ndio unasikianga kampuni imekujia rangi very fast. For MRM, Kitambo kidogo hawakuwa na hii, hawakuwa na mambo ya smooth finish, lakini now you see the market, how people, how you our clients want. Nyinyi mnataka mabati, ndio hizo zimenunuliwa, unaona mingi sana ndio hizo. Unaona client amekuwa kununua hizi mabati zote tena upya ili nyumba yake ifanye. So also you out there, when you are planning to do this, ensure that unakuwa keen na hizo vitu sawa sawa. So we are talking about you go for matte finish gauge 28, and we are saying yes, we have other companies in the market. For example, we have Kidani. I've worked with them and their iron sheets, they are somehow good. Sawa. Yani si ati nasema ni nini, but nimetumia mabati zao hazijakuwa na changamoto sana, lakini kuna mabati zingine mingi kwa market. So I'm saying I'm giving that option of Kidani so that mtu mwenye anaona MRM is expensive, but I want to tell you one thing. What if MRM ikuwa expensive, si ndio? Na ukuje ufanye nyumba yako venye client wetu alifanya hapa. Let me start by clearing this out, that our client hakujua hizi mabati ndio zimetumika kufanya roofing ya nyumba yake. However, for you who is going to buy iron sheets, what if MRM is expensive and you go for these cheap ones? Unaona kama hizi, unasikia venye ni mabati tu, mabati ingine tu kwa barabara. What if you decide to go for this cheap one and say, ai, MRM ni expensive sana, and then uache MRM uende ununue hizi, and then within 2 or 3 years inasemekana ufanye utoe hizo mabati ndio ufanye nini, ndio nyumba yako ununue MRM zingine. It will be very expensive affair. Sawa sawa. Another thing that people need to understand, that these other companies that you always see, they are somehow cheap. Their disadvantage is one, is that, for example, some companies selling iron sheets, the total cost of 2,500, 2,200, mostly ziko hapo for 3 meters. But now look at the width of this iron sheets. Angalia hii, hii iko na migongo ngapi? Unajua mtu ajui hii maneno hataelewa, but today I'm practical, so I'll show you. Unaona the first mgongo is here, second, third, fourth. Unaona 1, 2, 3, 4. Si ndio? Hii inakupea tu option ya kugonga msumari pande hii. Haya, sasa kuja naye tu hesabu hizi ni migongo ngapi, na uangalie pia hata upana 1, 2, 3, 4, 5, alafu ni kuna hiyo upana, you can see the hiyo mgongo yenyewe si ati ni ndogo, ni kubwa, ni pana. And so in short, maybe let me explain in layman's language. The width of this iron sheet, sijui kama oya tunaweza pata tape measure, naweza pata tape measure. Haya, nisaidie. I want to show people so that people get to understand when you are going in the market, you are going to buy your iron sheets. What are some of the things that you need to understand? Eh? Haya, ndio hii hapa iko hapa. Nipimie hii, uniambie na how many inches so that inakuanga most likely 42. Hebu pima tu tuone. Haya, acha nikushikia hapa. 42, 43, 43, si ndio? Hiyo ni upana ya mabati from one end to this end, 43 inches, right? Haya, tupimie hii, tafute hii yenye imelala vizuri, yenye haijaji. Hiyo inakuja ngapi?
3 na quarter.
So that is na unajua hapa imefanya kupanuka, but hizi zinakuanga 34. If we can get, sijui kama tunaweza pata ile yenye iko vizuri so that kama zile yenye ana hatujatoanisha.
Twende.
Angalia, angalia tu huko, but you can see the difference that here hiyo upana inakuja 42, hii inakuja 34. Now what happens in the market, since people don't know, someone is abroad, yeye anaingianga TikTok anaambiwa ukiwa na mabati ukiwa na shilingi 100,000 nitakuletea mabati 90 pieces kufika kwenu nyumbani. Sasa wewe ujui that mtu ananunua hizi, as much as they are somewhat expensive, mtu mwenye ananunua hizi, sasa tupime na hii tuwaonyeshe tu, but it's 34. I always know that. That is a total of 36, inaingia 36. But in 36 juu hapo unaona hiyo mgongo hapo iko straight, haijajikunja venye inapaswa ijikunje. So basically it is 34. 34, 42. That is a difference of almost 9. Now, when I say that in layman language, mtu anaweza kosa kuelewa Isaac anaongelea nini hapa. But I'm trying to say that as much as those iron sheets are cheap, and you will go for them because they are cheap, they have a lot of disadvantages. Number one, the surface area yenye hii mabati yenye tunatumia kama hapa yenye tunabadilisha kuweka kwa hii nyumba, the surface area yake ni kubwa compared to the other one. In layman language, it means that if we are going to use 10 iron sheets, ni kutupige hesabu. If we are going to use 10 iron sheets, natumia 10 because ni common number, ni kupigia hesabu. 34 times 10, zile zingine zina cover 340, and then hii ya 42 times 10 itakuja 420. So the difference ni 420 minus 340, unaona hiyo ni 80. 80 divided by 34, unapata ni unahitaji mabati tatu. Mtu akitumia hizi mabati 10 hizi, wewe mwenye umenunua hizo zako na bei rahisi utahitaji mabati. Nionyeshe tu hesabu ndio hii hapa. This is 2.3 na tuweze round off turudishe tu, so tutasema tu ni 2.5, so that is like 12 iron sheets na ingine nusu, si ndio? Now in layman language it means that that house, if you are building, if your house is a 3 bedroom na mtu wa hapa anataka, mtu ametumia mabati 100, wewe utatumia mabati 125. Sawa sawa. So if someone is using MRM ametumia 120, 100 pieces of iron sheets, wewe utatumia 125. Now when you are calculating those calculations, kwa sababu sisi tunakuanga tu na ile mentality ya bora nimenunua mingi, but sasa unaona ile surface area yenye ina cover ni kidogo. So for example, I want now to change it to money. Now I'm moving for, currently it's going for 2850 if you go to a dealer, mtu ananunua 3 meters, sawa sawa, za MRM saa hizi zinaenda na 2850. So mtu akinunua 100, yeye atakuwa anatumia 285,000 Kenya shillings, sawa sawa. Na wewe ukinunua hizi zingine zenye zina, I think hata inakuanga 1900, because wacha tu niweke 1900, napiga hesabu ya watu wengi, naona hata siku hizi wanaweka 500, 500 na kitu. So let's just put even 1800, tusiende mbali. 1800 times now 125, you will find that wewe unatumia 225,000 na ule mwingine ametumia 285,000. Yes, I see there is a big difference and we are all after saving that amount of money, difference of around 60,000. Now tell me, what if after 1 or 2 years you reach a stage where our client is currently, yenye sasa inasemekana tunazitoa tuweke zingine mpya? Unaona, you saved 60,000 a year ago only to undergo a fresh cost. Sasa unaongeza juu 285. Not sure if I'm making sense, but that is what iron sheets is. So if you are planning to do a house, if you are planning to build your house, iron sheets is one of the things that you should always be keen. One thing that you should understand is that iron sheets is the finishing of any house. I used this site as a case study. I don't mean maybe to someone will say, oh, hapo hujafanya vizuri. Let me clarify that our client was not, unajua sasa most client hawajuangi hizi vitu unless they find someone like me who will explain, nikwambie ukienda hii utapata hivi, ukienda hii utapata hivi, then you make a decision. Our client was not aware of what I'm trying to say. But for me, I've just used, or I'm just using this as a case study so that people get to understand that tomorrow I want to go and buy iron sheets. I have a plan of building my house next year. Isaac said that we can buy iron sheets in advance. Si ndio? Sasa Utoke uende ufanye nini? Ununue mabati in advance. Sasa mambo ndio hiyo. Tuanzie hapo. You are going to buy iron sheets in advance. What are you going for? Why will you go for these iron sheets and not this? You must understand that what you will be looking at before you make any payment of your iron sheets, number one, is the quality of those iron sheets. And the quality of that iron sheets ni hii. Unaona hii mabati hata mimi ni unaona naweza kakunja tu kanakunjika. But the other case, because ni gauge 30. Na hata hizi kampuni zingine hata ikiwa gauge 28 zinakuanga tu pia almost the same. Sisifii hiyo kampuni. I am not in any agreement. Please, MRM, wherever you are, don't sue me. Don't go and say that Isaac ametuchafulia jina ama ametutengenezea jina. Koti ianze kuniambia hapa ati mimi sijui nilipe 100 million. 100 million nitatoa wapi? Nitatoa wapi? Please don't go that route, that company. Sawa sawa. But we are trying to educate people. We are telling people that in the market, in Kenyan market today, when you are buying iron sheets, you need to be very keen and you need to understand the scope of the market. Sawa sawa. Unless you do that, you will cry at the end of the day. I will not like my subscribers to cry, but I know most of you like that because, like crying, because if I suggest and tell someone that go to MRM, you'll get good iron sheets, most people always think that that company pays me. Au hata wanilipi, hata wanijui. I am just a human being giving people information that you kwanza watu watume pesa hapo. That is consultation. I need that is consultation fee. I'm just a person who is in the field and I understand the scope of the field, and I would like to share with people so that people don't make some messes when they are on this beautiful journey of building a place called home. Sawa sawa. Good people, you know this house. I have done it. You can see the plastering. We have done plastering already. We have our sitting room here. We have our dining here. The kitchen is here, of course. Iko na nini mingi, but I can show you from here. We have our kitchen. Tumetengeneza ramp hapa. Wacha tu nirudi hapa kidogo niwaonyeshe. This is it. This is our kitchen. Look at it. We made it in a way that tutakuwa hapo na worktop hapo, alafu hapa pia iko na nini, storage zake zinakuja. And then here, since this place is lower na ile walikuwa wameweka step, we tried to come up with something like this so that when you want to serve here, unapanda hapa and then you serve. Sawa sawa. So that is the work. Vijana wako hapa wanaendelea kutoa mabati. Ukiangalia pale wanatoa mabati ili waweke zingine, na ni kazi ingine ngumu sana. This is our master bedroom. I think by before the end of the day watakuwa wameshaweka mabati hapa. Ni vijana wangu wanajiamini vizuri. Madirisha pia ni sisi tulifanya. We got opportunity to work on this amazing project. Good people, up to there, I have nothing else I'm going to add, but just to tell you that as you start a journey of construction, there are a lot of things that you should always learn. And today's topic is purely about iron sheets, mabati. Which kind of iron sheets should you buy? What are some of the beautiful factors that you need to look at so that you don't mess yourself in the process of building your house? People build houses. Isaac built a house pale Ushago, you always see my house. And the company decided some 3-4 years later that Isaac, we are coming for that paint. So mimi nilibaki na ile mabati, sasa mabati metal, but walichukua rangi. Wakishachukua rangi, then umuhimu wa kuita iron sheets inakosekana. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.